Pokeeni salamu kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa upendo mkubwa ameamua azungumze na wananchi wa Mwanza na nyewe waandishi wa habari katika mkutano wangu leo kwa mara ya kwanza. Mheshimiwa Rais, shikamoo.
Marahaba, salama.
Salama Mheshimiwa Rais, karibu, nipo kwenye mkutano.
Habari za Mwanza?
Salama kabisa, karibu Mheshimiwa Rais.
Asante, asante. Waandishi wa habari Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, hongereni sana, hongereni kwa kazi. Nimekuwa nikifuatilia vikao vya Msigwa vingi na nimeona kazi anazofanya. Leo kaniambia yuko Mwanza, nikaona niwasalimie. Lakini pia msiache kumuuliza maswali ya yanayotokea serikalini, yatakayomshinda basi nikija Mwanza nitakuja kuyajibu mwenyewe, au waziri mkuu nitampatia yajibu. Lakini mimi niwashukuru kwa kazi nzuri sana mnayoifanya ndani ya nchi, na niwaombe muendelee hivyo. Tanzania ni nchi yetu, itajengwa na rais, viongozi, waandishi wa habari, wakulima na kada zote. Kwa niwaombe sana ndugu zangu, niwatakie kikao chema, niwaombe ulizeni maswali, tafuteni majibu, mkisha wajulisheni wananchi yale ambayo mtakuwa mnaambiwa hapo. Mmenielewa ndugu zangu? Haya, nawatakia kazi njema, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Asante, asante sana.
Asante na Jumapili njema.
Asante na nyinyi pia.
Haya, na mimi nirudie, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyo ndio Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nikiwaambia ni kipenzi cha waandishi wa habari, basi mjue kazi zetu anazifuatilia, anachapa kazi kuhakikisha anasogeza mbele gurudumu la maendeleo la nchi yetu, lakini pia yupo jirani na makundi mbalimbali ya jamii. Wote jana mmeona alikuwa na viongozi wa serikali za wanafunzi wa Tanzania bara na Zanzibar, amezungumza nao pale na akawaambia maneno mazuri kama kiongozi, kama mama, na wote bila shaka mmeyasikia, na tumefurahi leo kumsikia Mheshimiwa Rais akizungumza nasi waandishi wa habari tulioko hapa Mwanza na wananchi wote ambao wanafuatilia matangazo haya kupitia vyombo vya habari. Kwa Mwanza, serikali ya awamu ya sita inaendelea kutekeleza majukumu yake mbalimbali ya kutoa huduma katika mkoa wa Mwanza, kutoa huduma za utawala, kutoa huduma za maendeleo. Na katika mkoa huu wa Mwanza katika mwaka huu 2022 2023, serikali kwa kutambua kuwa mkoa huu ni moja kati ya mikoa yenye idadi kubwa ya watu imeleta fedha za kutosha. Manake Mwanza kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka jana ina idadi ya watu 3,699,872. Sasa hii ni idadi kubwa, inatanguliwa tu na Dar es Salaam ambalo ni jiji la kibiashara lenye watu 5,383,728. Kwa hiyo Mwanza ni eneo la kimkakati na serikali inaiangalia Mwanza kama eneo la kimkakati, na kutokana na hilo katika bajeti ya mwaka 2022 2023 serikali imeleta fedha nyingi katika mkoa wa Mwanza. Serikali imeleta hapa shilingi bilioni 470.4. Hizi fedha zinakwenda kutekeleza miradi ya maendeleo, lakini pia zinakwenda kugharimia huduma za utawala katika mkoa wa Mwanza. Kati ya hizi fedha shilingi bilioni 131.4 zimeelekezwa kwenye miradi ya maendeleo. Hapa tunajenga zahanati, tunajenga shule, madarasa, nyumba za walimu, barabara, miradi ya maji na mingine mingi kuhakikisha kwamba maisha ya wananchi wa mkoa huu wa Mwanza yanakwenda vizuri. Na kati ya fedha hizi mpaka Disemba mwaka jana tayari tulishaleta asilimia 46 ya fedha hizi, lakini pia kwa upande wa fedha za matumizi mengine tulishaleta asilimia 37, na fedha hizi zimeendelea kuja kwa mwezi Januari na mwezi huu Februari zinaendelea kuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shughuli za maendeleo katika mkoa wa Mwanza zinakwenda vizuri. Niwapongeze viongozi wa mkoa wa Mwanza wakiongozwa na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Adam Malima, wanafanya kazi kubwa. Mkoa huu kwa idadi kubwa hii ya watu na shughuli za utawala pia lazima ziwe nzito kidogo, lakini tunashukuru Mungu viongozi wetu na watumishi wote wanafanya kazi vizuri kuhakikisha mambo yanakwenda. Nimezungumza kuhusu miradi ya maendeleo, lakini hii miradi niliyowaambia ndugu zangu ni ile ambayo fedha zimeletwa moja kwa moja katika mkoa wa Mwanza, lakini ukijumlisha na miradi ambayo serikali inagharimia kupitia taasisi mbalimbali za kitaifa, hapa ni mabilioni ya fedha yanakuja Mwanza. Na ningeomba hapa nitaje baadhi ya miradi michache ambayo imetekelezwa hapa Mwanza. Tukianza hapa Mwanza mjini, wote mnajua tumeshakamilisha ujenzi wa stendi ya mabasi na maegesho ya malori pale Nyamuhongoro.
Tumetumia pale kama shilingi bilioni 20. Nilisema hata nilipokuja mara ya mwisho hapa tulikuwa bado hatujakamilisha, sasa kazi imekamilika. Pia tumefikia asilimia 98, karibu tumemaliza ujenzi wa stendi ya Nyegezi. Tumejenga soko kuu la kisasa la mjini kati pale ambalo nalo lenyewe limefikia kama asilimia 87. Hapa tunatumia kama shilingi bilioni 15.6. Kazi hii na yenyewe inakwenda vizuri, tunakamilisha. Na kama nilivyosema, leo hii tumeshuhudia tukio kubwa la uwekaji majini, wengine wanasema utumbukizaji wa meli yetu kubwa kabisa ya MV Mwanza. Meli hii wote mmeambiwa pale ina urefu karibu sawa na uwanja wa mpira, meli kubwa kweli kweli, na itakuwa ina uwezo wa kubeba abiria 1200 na mzigo tani 400. Imepokea kama shilingi bilioni 26.9 kwa ajili ya upanuzi wa zahanati, vituo vya afya na ujenzi wa hospitali za wilaya. Kwenye elimu hali kadhalika, na kwenye tumefanya kazi kubwa katika kipindi cha mwaka 2022/23, mkoa umepokea shilingi bilioni 27.3 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu katika shule za sekondari. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 7.7 ni kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya 11, shilingi bilioni 19.7 ni kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya kidato cha kwanza, na ujenzi wa shule unaendelea na madarasa takriban 900 kama 83 hivi yamekamilika. Yaliyobaki machache ambayo tunamalizia malizia mwezi huu mpaka mwishoni tutakuwa tumeshakamilisha yote, yatakuwa yanaanza kutumika kwa ajili ya watoto wetu. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari wa Mwanza na wananchi wa Mwanza, pamoja na kazi hiyo kubwa ambayo inafanyika, pia tunaendelea kufanya kazi zingine na tunajiandaa kutekeleza miradi mikubwa. Kwa mfano, kwa upande wa ujenzi tunajiandaa kujenga barabara ya Sengerema Nyehunge kilomita 54. Tunajiandaa kujenga sasa hivi tuko kwenye mazungumzo, tunatarajia kusaini mkataba mwezi huu wa pili. Lakini pia tunajiandaa kujenga barabara ya Sungusila Nzela Nkome, tunatarajia kujenga barabara ya Lusahunga Rusumo, tunatarajia kujenga barabara ya Bulyanhulu Kahama, tutajenga Nyamongo Mugumu, tutajenga Omuga Korongo Kigarama Murongo, tunajenga barabara ya Kagera Sugar Junction kwenda mpaka Kitengule, tutajenga barabara ya Kyerwa kwenda Omurushaka, tunajenga daraja la Simiyu na barabara za Maungio, lakini pia tutajenga daraja la Sukuma na barabara za Maungio pamoja na ukarabati na upanuzi wa kiwanja cha ndege cha Shinyanga. Hiyo ni miradi ambayo inakuja hivi ninavyozungumza, tayari mazungumzo ya kupata wakandarasi yanaendelea ili tuweze kukamilisha miradi hiyo na Mwanza iendelee kufunguka zaidi kwa upande wa mawasiliano, kwa sababu Mwanza ni mkoa wa kiuchumi, ni watu ambao wanafanya kazi nyingi za kilimo, kazi za ufugaji, kazi za uvuvi. Kwa hiyo miundombinu hii ya barabara ni muhimu, kwa sababu bila kuwepo barabara za uhakika wananchi watashindwa kusafirisha bidhaa zao kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.